Okay, huu ndio msafara wa vijana ambao wamejipata wenye umri chini ya miaka 30, na huu ni mchache kwa sababu kuna wengine walitangulia au kupewa maelekezo, lakini ukiachana na waliotangulia kuna wale ambao ni wazawa wa Kyela wapo pale wanatusubiri njia panda. Kwa hiyo nitaka nikupe tu fact kuhusiana na mtu yeyote utakayemuona kwenye huu msafara au utakayemuona eneo la tukio. Kwanza, anakuwa hadaiwi vikoba. Cha pili, anakuwa haumwi UTI. Cha tatu, anakuwa hana msongo wa mawazo. Yaani mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na stress hawezi kuwa kwenye huu msafara. Mtu ambaye ana shida, ana changamoto za maisha, huwezi ukamkuta kwenye huu msafara kwa sababu atatuharibia. Sisi leo tunafurahia kuwa vijana wadogo wenye miaka 30 ambao tumejipata, tuna magari alhamdulillah, tunafanya service za magari, tunaweka mafuta, lakini pia Mungu katubariki, katuonyesha. Kwa nini tusiwa motivate vijana wengine ambao hawana magari? Kesho na kesho kutwa nao wakapata magari. Nikasema no, mimi nimezaliwa Kyela, nimezaliwa Mbeya nyumbani. Vijana wote wa Mbeya wenye umri chini ya miaka 30 ambao tuna magari tukutane sehemu moja, na hii ndio maana halisi ya vijana wadogo wenye fedha nyingi, kwamba popote ambapo unamkuta kijana amejipata, lazima ukute bebe pembeni, lazima ukute mtoto mkali. Sasa ukiwa kijana umejipata alafu una mtoto mkali, unaweza kuwa na mashaka na wewe, unaweza ukawa kama kuna nati zimekata hivi, kama kuna fuse haziko sawa. Kwa hiyo vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo kwanza. Kijana yote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote. Si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia alafu unakuta demu wako ananiweka status. Utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara?